Napozungumzia Simba sizungumzii kitu cha juu kwa juu, nazungumzia kitu ambacho kimeshika moyo wangu, maisha yangu, mzunguko wa damu yangu, ukuaji wa nywele zangu, kila kitu changu kimeshikwa na Simba kwa upande wa hisia. Na kitu kikubwa katika maisha wanasema ni kuheshimu hisia. Matokeo ya jana yamenipa nguvu ya kusema, lakini tayari nilikuwa na siku nyingi ambazo nataka nizungumze kwamba timu yetu haiendi vile ambavyo tulitegemea kwenda baada ya kufanya mabadiliko ya kiutawala na kiuongozi na kiuendeshaji wa timu ambao tuliyapigania miaka mingi. Tukasema hata sasa tuingie kwenye mfumo wa uendeshaji wa timu kisasa, kwa maana timu iwe ya kisasa, timu kubwa ambayo inaendana na hadhi na umri wake, timu ambayo inapigania vikombe ambavyo vinaendana navyo, timu ambayo ina wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza popote pale katika timu zote za Afrika, kwa sababu tulifanya hivyo ili tutengeneze furaha kwenye mioyo yetu na tuweze kutengeneza rekodi zetu na familia yetu, turithishe watoto wetu kupenda kile ambacho tunachokipenda, lakini pia tusionekane wajinga kwa wajukuu zetu kwamba sababu bora alipenda kitu cha kifungwa kifungwa fungwa kwa unaipenda mtoto ambaye hajui matokeo ya zamani aone kama ulipenda kitu kibovu. Kwa hiyo nilisema hivyo kwa uchungu sana, kwa sababu tulimpa timu Mo kwa upendo sana, kwa alituahidi vitu vingi, akasema nataka tujenge timu ambayo itashindana kuchukua vikombe vikubwa Afrika, itashindana na timu kubwa za Afrika. Akazitaja zingine kama El Ahly ya Misri, Etoile du Sahel Tunisia, Esperance Tunisia, kule akataja timu nyingi nyingi nyingi, mpaka TP Mazembe ya Kongo akina Moise Katumbi hapo akataja kwamba, akasema nataka timu yetu ifikie hivi. Na sisi tukaridhia, tukampa tajiri wetu kitu ambacho wakati mwingine kilituletea mpaka kashfa, tunaambiwa oh, nyinyi si watoto wa nani, sisi nyinyi si mesukule wa Mo. Mambo mengine sisi shida yetu ni furaha. Tukasema potelea mbali, uendeshaji mpira kisasa ndio uko hivi. Ndio maana hata Man U ukiangalia ipo na Glazer, Chelsea kina Abramovich na timu nyingine nyingi ziko na watu ambao kimsingi mpira sasa hivi ni pesa, ni burudani kubwa ambao kimsingi inalipa. Kwa hiyo lazima kuwe na mtu ambaye anamtaji, sio sisi ambao ni mashabiki wapiga kelele. Kwa tukampa Mo kwa madhumuni mazuri, huku tukijua nguvu na ukubwa wa taasisi yetu, sababu mwisho wa siku Simba ni taasisi. Sasa bahati mbaya yale ambayo alituahidi kuyafanya tumeyasubiri sana. Mimi nafahamu mpira soka sio kama uchaguzi wa kisiasa ambao unasubiri miaka 5 ndio umpime mtu. Soka tunakupima wakati gani? Wakati wa usajili. Kwa tukasema tumempa timu huyu mtu, ametuambia hivi na hivi na hivi, kwa tunategemea sasa usajili huu utakaokuja utakuwa balaa. Kwa tukajua usajili ule labda tutashindana na watu kama kina TP Mazembe kama alivyosema mwenyewe, kwa maana kuwachukua watu ambao wenye nguvu, wenye uwezo, ambao leo hii wananunuliwa kwa bei kubwa Afrika na wanafanya matokeo chanya yanaonekana. Nikisema mfano TP Mazembe yenyewe ambayo alipochukua Moise Katumbi akaibadilisha. Watu kama Katreso Mputu walikuwa pale TP Mazembe, wakatakiwa Arsenal, wakapangiwa mshahara na Arsenal, na kwa sababu nani Moise Katumbi aliamua kuwekeza, kutoa nguvu, kujenga timu, kufanya biashara, kuweka heshima na kila kitu na rekodi. Akasema na bwana Arsenal nakupa shilingi ngapi Treso? Oh, mimi Arsenal ananipa hii na hii na hii. Akasema sikia, hiyo hela nakupa mimi. Samatta mwenyewe aliondoka pale kwa shida, ingawa tayari kipindi hicho Moise alikuwa na matatizo ya kisiasa, lakini bado alikuwa ameweka nguvu kubwa kwenye ile timu. Sasa lakini Mo ni tajiri mkubwa Afrika, unamsema kwenye top 5 si top 10 yumo Afrika. Tanzania labda ni namba 1 au namba 2, namba 1 labda Mo. Sasa leo wewe ambaye ni tajiri kuliko kina Moise Katumbi, umechukua Simba ukatahidi kufanya vitu vikubwa kama kina Moise Katumbi, leo unashindwa kufanya hata robo yake. Mo, miaka 3 tumekupa timu, timu yuko vile vile inakalia tu upambe. Watu wanakupigia wewe bwana tajiri, wewe, lakini usajili watuletea watu ambao kimsingi labda timu zao zimewaacha au labda wanauza bei poa. Hatuwezi kushindana na watu ambao wana nguvu. Kwa mfano kuna watu wazuri leo hii timu kama El Jadida kule Morocco labda ni kama Namungo au Lipuli au kitu fulani hapa. Leo El Jadida ina uwezo wa kumdhibiti Msuva, Mo anashindwa kumrudisha Msuva hapa. Sasa tunataka tuwe timu kubwa, timu kubwa ni wachezaji wakubwa. Ulituahidi hivyo. Leo hii watu kama kina Fabrice Ngoma katoka AS Vita alikuja hapa Simba, tukaona uwezo wa kina Ngoma, kina Makusa si wale, lakini yule dogo kauzwa kwenda Morocco kwa milioni 900, lakini sisi hapa taji ya milioni 200. Mo anajifikiria nitatoaje hii hela, itarudi vipi? Matokeo yake leo timu inakwenda Zanzibar inafungwa kwa sababu tayari vikosi vimechoka, watu wana umri mkubwa wengi pale. Wakina Mkude ndio vijana, kila wanacheza mechi nyingi wanachoka. Leo hii Mo timu inafungwa Zanzibar, hata kimpira katoka na susa, si wataki tena, kana kwamba sisi tulimuomba, kumbe ndio alituomba sisi aje awekeze. Leo anatutishia nyewe, naondoka kisa timu imefungwa. Lakini je, wewe umetimiza ulipotuahidi? Mo analalamika Simba imefungwa Zanzibar, wanataka ujitoe, lakini wewe ndio ulituahidi kama unajenga Simba ya kushindana na Raja Casablanca na El Ahly. Leo El Ahly ingekuja Angefungwa Zanzibar na Mtibwa kijinga vile. Ni kwa sababu kikosi cha Simba kiko wiki sana ukikitazama. Haweki hela ambayo inaonekana. Inaonekana ujanja ujanja na bado wapigaji wapo. Kwa mfano leo hii wale wa Brazil, hebu niambie wale wa Brazil nani aliwaleta? Wana viwango gani? Nani kawaleta? Wamenunua shilingi ngapi? Wanalipwa nini? Maana yake ni kweli ndio Mo alivyoahidi kutuwekezea watu namna hiyo. Kwa hiyo unakuta kama tayari ujanja unaendelea, uongo uongo unaendelea. Matokeo yake Simba leo inacheza mechi za kawaida tu lakini inashinda, alafu sisi tunawahi kulala. Sisi tumeshinda kitu tunawahi kulala, tunaogopa, tunaona aibu. Tunaona mizengo kibao mpaka tunashinda. Yaani tunakaa tumefungwa mechi kama Namungo, mechi kama Azam, mechi kama Mwadui, mechi ya Stendi, timu ambayo ya wapiga debe wanahangaika kupata hela ya viatu na mazoezi na maji ya kunywa hawana. Leo hiyo wanatukazia mpaka penalti. Timu ambayo inatumia mabilioni ya pesa. Vitu vya ajabu sana. Kwa hiyo shida ni kwamba Watanzania ni wanafiki, watu wengine wanakula ugali wao pale. Aliongea mwalimu wangu Jamhuri Kihwelo kwamba shida ni kwamba Mo kaingia pale, lakini watu walioweka ni wale wale. Watu kama kina Kadugura wamekaa Simba miaka mingapi? Wanajua dili ngapi? Watu kama kina ndugu yangu Magoli wamekaa miaka mingapi? Wanajua dili ngapi? Hata ukimleta Senzo akifika hapa, Senzo ni mtu mweusi, watu weusi wana tabia moja wote. South Africa inaongoza kwa rushwa. Unamleta hapa ataambiwa bwana Senzo, timu ikifungwa mechi tatu unafukuzwa. Hebu tuongee na jamaa tufanye hivi na hivi na hivi tushinde. Atakataa wakati analinda kibarua chake. Anakaa mambo ya kijinga yanaendelea. Tunaona vitu vya ajabu, na bahati mbaya mpira wachezwa hadharani. Kwa wanaifanya vitu kwenye siri, hadharani vinaonekana. Angalia jana kwa mfano Yanga. Yanga hawana cha kupoteza sababu wanahangaika. Hawajatimiza ndoto yao ya kuwa kama sisi, kuwa kampuni, kufanya nani mfumo mpya wa utawala, ndio wanahangaika. GSM hawajitolea tu. Yanga ni watu wa bakuli, lakini leo hii wanaweza kujipanga, wakafanya usajili na wakapanga timu kisaikolojia, kila kitu, timu ikapata matokeo. Lakini sisi leo hii tuna kila kitu kinachotakiwa kuwa na timu. Tunaambiwa si timu inatumia bilioni ngapi kwa mwezi, tunaandikiwa madeni tu. Sasa hivi umeona tudai tu, tudai tu, lakini hatuoni nguvu yake ile ambayo alituahidi kuiweka. Tunaumia mpaka tunaamua tuseme hatupendi, lakini tunaumia, ndio tunasema hivyo. Tunaipenda Simba.